Ali, Mambo vipi?
Yo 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 yo. Kama kawaida ndugu yangu.
Pacome kwa mbali.
Ya, kwa mbali lazima ibaki kwenye kumbukumbu. Ndo mchezaji mzuri, ndo mchezaji ambaye amewainspire wengi, ndo mchezaji ambaye walikuwa wanamshindanisha na watu wengi sana. Mwisho wa siku moto wake ni ule ule tu.
Kweli Ramadhani mmeamua mpunguze idadi ya magoli?
Kawaida wamegeita, wamekuja na discipline. Unajua tuliwafunga 5-5 wengi walikuwa hawana discipline. Yaani walikuwa wanachukulia Yanga kama ya mtaani, walikuwa wanachukulia Yanga kama wanavyojichukulia wao. Kwa hiyo ukija kwa discipline sisi tunachotaka pointi 3. Ukija kichwa kichwa tunakupasua tu mkoba unakaa pembeni.
Umejisikiaje baada ya kuona kwamba burudani ya wananchi inazidi kuwaridhisha kila mnapofunga safari kuja Azam Complex?
Ya, mimi najisikia vizuri kwa sababu ili uwe bingwa lazima upate matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi na uhakika kwamba mashabiki wote tunajisikia vizuri kwa sababu timu yetu kila mechi tunapata pointi 3 muhimu, tunajihakikisha nafasi nzuri sana.
Mzizima Derby next stop.
Ya, Mzizima Derby tarehe 17 hiyo, moto ni ule ule tu. Moto ni ule ule.
Azam wanaenda kupindua meza.
Wameakanyaga. Wameakanyaga na wameatimba. Yaani ni moto ni ule ule tu. Yaani hiyo haina mjadala hiyo. Yaani haina mambo mengi hiyo. Washakula nauli wanakuja Lupaso. Atoki.
Ali, kipindi Dube tetesi zake zinahusishwa kuvunja mkataba na Azam FC moja kwa moja, klabu ya kwanza iliyotajwa kuihitaji saini yake ni Young Africans. Lakini siku hii ya leo taarifa rasmi iliyotolewa na klabu ya Azam ni kwamba Simba na Al Hilal zimetuma ofa kumtaka mshambuliaji huyo. Hamsikitiki kumkosa Dube? Mmeridhika na Gede ama Simba wana unafuu zaidi wakimpata Dube?
Mimi sisikitiki, lakini kinachonifurahisha zaidi ofa ya Simba ndio ofa ambayo kwamba inachekesha. Yaani Simba wametuma ofa ya kumtaka Dube, yaani wao watapeleka milioni 30, alafu tena wape Azam nani yule, wampe nani Jobe, sijui na nani, na kama wachezaji watatu hivi. Yaani wanaenda kama kubadilishana. Yaani wamchukue Jobe, wachukue nani sijui kuna majina yao magumu magumu mpaka yule yule afu ampe tena na nani Kennedy yule kama nyongeza na milioni 30. Sasa ofa ya kuchekesha hiyo. Lakini ukiangalia kwenye ile orodha ya ofa Yanga tupo, kwa nini hatujaandikwa? Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba kuna vitu hapa mtu anataka kuingia kwenye 18. Prince Mpumelelo Dube anapenda makombe. Hakuna kitu anachoenjoy yule striker kufunga na kumakombe.
Lakini watu wanasema historia ni kwamba mara nyingi ni rahisi mchezaji anapotoka Azam kwenda Simba tofauti na ugumu anapotoka Azam kwenda Yanga.
Hiyo nataka tuifute kwa sababu gani? Mimi naamini wachezaji wamekuja hapa kuja kupambana, wamekuja kutafuta maisha. Yaani hizo zama za kizamani, yule anataka makombe mzee. Yule anataka timu ambayo inacheza klabu bingwa inafika hatua mzuri. Sio kama ile tu unafika robo tu nyumbani, unafika hapa. Yule anataka timu mzuri mzee, anataka timu yenye quality ya wachezaji. Pacome akimwaga ameingia kambani. Sasa kule ndugu yangu akina Jobe la hatawaeleweki. Wale wengine washachojichokea maskini ya Mungu, kazi na umri. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube anakuja pale. Yaani anakuja, simuona muda wote simu. Juzi sasa sema simu ilikuwa imezima chaji. Simu ikakata moto, hatujaona kupigiwa. Tayari mwamba. Yule lazima aje. Simba wana hela kumlipa yule. Wewe una hela kumlipa. Wana hela kumlipa Dube. Hawana hela.
Mo kanunua timu.
Ndio milioni 30. Sasa kashanunua timu tayari, akina Kisugu ashanunuliwa wote. Yaani anaamua kwamba ni mtu. Sasa wewe mtu anataka kubadilishana, yaani anataka kubadilishana Dube na wachezaji. Wewe uliona wapi? Hela hamna. Yaani wamchukue Dube afu tena apeleke wachezaji watatu akina nani wale akina Shabalala sijui akina Kapombe. Washachoka, walete fedha. Yule mtoto anataka fedha. Mlungula.
Taifa Stars no Dickson Job.
Hiyo mapendekezo ya kocha, unajua huwezi kuwapangia technical bench. Yaani wao wanaita kwa falsafa zao ambazo wanaona kwamba mchezaji fulani anafaa, mchezaji fulani hafai. Hata kama hafai kwa wakati huo, wakati unaokuja pia anaweza akaitwa. Kwa hiyo sawa, kama hajamuita Jobu sawa, sasa unakuja kumuita nani, unamwacha Mzize si yupo? Ya, mimi nimeenjoy tu kuona wachezaji wa Yanga kadhaa wameitwa, lakini tuendelee tu kuipigania taifa letu. Hili ndio taifa letu mzee. Hakuna namna.
Ali miongoni mwa mashabiki ambao walipiga kelele sana kuwahitaji Mamelodi Sundowns, sina shaka wewe ni wa kwanza.
Ewa.
Kilio chako kimesikika, kimeitikiwa na CAF.
Ewa, ni kitu ambacho nimeshukuru sana na nimefurahi kwa sababu huwezi kuwa bingwa wa klabu bingwa bila kuwafunga vigogo ambao wao kila siku wapo kwenye hii michuano, wapo nusu, wapo hatua makundi, wapo mpaka fainali. Yaani ili uwe bingwa wa klabu bingwa au ili ushike nafasi za juu, ili ucheze hata fainali, ili ucheze hata ushike kwenye hatua ya makundi, kuna timu lazima uzifunge ili utengeneze nafasi nzuri, lazima utengeneze status yako mzuri. Ukiwafunga Mamelodi wewe ni bingwa. Sisi kwa tunahitaji mtu ambaye kidogo anaweza kutuchallenge kwa sababu NBC sisi tushamaliza mzee. NBC tushamaliza, hatuna mpinzani. Kwa hiyo kwa Yanga hii tulikuwa tunahitaji yani timu ngumu ili tuone na sisi uwezo wetu uko vipi. Kwa hiyo tumeletewa Mamelodi. Ya Mamelodi ni timu nzuri, ni timu ambayo klabu bingwa sio ya kuishangaa. Kwa hiyo ikija kutokea kuwafunga sisi tutakuwa Afrika, yani tunaongelewa kama vile unajua ndugu zetu hawana, unajua sasa yani jinsi alivyopangwa haya makundi kwa timu zetu za Tanzania, yani kama upo kwenye ukungu. Yani ukiwa kwenye ukungu mwenzio umuoni.
Unafurahia hapa hapa kwa sababu mimi najiona mimi niko fresh, yule mwenzangu yupo gizani. Ndio jinsi tulivyopangwa. Kwa hiyo tumeshukuru kupangwa na Mamelodi, ni timu nzuri ambayo timu kwamba ukiifunga unaingia kwenye status kubwa sana ya Afrika kwa sababu ni timu kubwa, timu ambayo kila miaka ipo finali inaingia, sijui bingwa mpya wa nini ile.